Naomba wote tutangulie kule mbele.
Kwa hiyo vitanda hivi vimeshafika Mheshimiwa Rais, ambavyo baada ya kumaliza ujenzi wa reli hii sasa itachukuliwa hivi vitanda kuweka juu ya reli tayari kuchukua mzigo wa ujenzi wa meli mpya. Ndio.
Kwa hiyo meli mpya itakaa hapa.
Itakaa hapa juu baada, lakini zote structure zitakuja huko. Ndio Mheshimiwa Rais.
Chelezo ndio hii.
Ndio hii hapa.
Hebu cheza mstari yako wewe.
Shika, shika. Shika kamera, usinifunike mimi, funika kamera.
Ndio Mheshimiwa Rais. Na meli itakaa sambamba. Kwa hiyo tayari hizi hapa zote ni rail base. Rail base ziko 10 jumla. Ambazo hii hapa baada ya kumwaga zege yote vitakuja huku. Hapa sasa hivi tuko katika hatua ya kumwaga zege. Ndio.
Namwaga nini zege?
Zege ndio tayari imeshaanza kule sasa hivi, zege limeshaanza kule chini, tunapanda nalo.
Kwa hiyo litakaa hivi hivi milima hivi.
Hivi kwa sababu hiki chelezo Mheshimiwa Rais ni kile cha kuteleza. Kile pale ni cha kuelea. Hiki ni chelezo cha kuteleza. Kina selipi. Mzigo mkubwa ni ule tu utakapokuwa meli inatoka kule na ileta huku, ndio nguvu kubwa itatumika.
Kwa hiyo hakuna chelezo nyingine ndani ya ziwa Victoria ambayo ni kubwa kama hii.
Hakuna, hii ni ya kwanza, ni muujiza wako uliotenda.
Kwa hiyo hii itakuwa inatumika hata kufanya rehabilitation ya meli zote katika Afrika Mashariki.
Ni sahihi Mheshimiwa Rais. Na itatumia winchi 8.
Ina urefu gani?
Hapa ina urefu wa mita 90 upana, urefu wa kwenda chini kule mita 102.
Mita 102 kwa mita 90.
Kwenda kule mpaka sawa kule mita 90.
Kwa hiyo unaweza ukakarabati hata meli mbili.
Meli mbili ndogo ndogo zinaingia hata tatu. Na hizi zitakuwa zinafanya simultaneous. Unaweza ukasema kwamba pati hii hapa ndo iende, hii isimame. Tutakuwa na control room pale ambayo inadhibiti uendeshaji wa hii chelezo.
Chelezo inamalizika lini?
Inamalizika mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais.
Mwaka kesho.
Mwaka kesho.
Kweli?
Kweli Mheshimiwa Rais.
Contractor, are you going to be able to finish by on time?
On time, yes, sure. Yeah, on time.
Sure.
Yes, as you see, the major material already arrived here, Alpha. So contract the concrete for slipway will be finished in the February. That's why we are planning to put in the March first here, the 20 February, before 1 month, for testing and commissioning.
Tanzania oye.
Oye. Na udongo wote Mheshimiwa Rais utaondolewa.
Huu udongo utaondolewa.
Wote utaondoka. Kwa hiyo chelezo kutakuwa in contact na maji.
Oh, kwa hiyo maji ya hapa mliyatoa kwa kuweka huo udongo.
Tuliyatoa kwanza tuyapamba. Ndio Mheshimiwa Rais. Hapana, kuweka udongo tulianza na ulamu hiyo. Pole pole tu tukaona ujaza, tunaujaza.
Alafu yakawa na
Yanakuwa yes sir.
wewe ukutakiwa kustaafu. CDF huyu asistaafu bana. Wewe Mngoni na wewe Mngoni.
Mimi ndio.
Mnyakyusa, Ogonile, kwa masiku, kwa shughuli.
Ogoni hapa. Tununa bwana. Tununa.
Safi bana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hakuna kustaafu bana.
Nashukuru.
Wewe endelea. Jamani, hamjambo lakini. Arasi hamjambo sana. Jamani, hamjambo sana. Hamjambo jamani. Unamwona Mnyakyusa mwenzako? Hamna kustaafu. Jamani, asanteni sana. Na wewe Mwakibete, Ogonile, Wanyakyusa inaonekana ni wengi. Haya. Hapa sawa. Tunaenda wapi kwa kumalizia?
Kwenye meli mpya Mheshimiwa.
Kwenye meli mbili. Tumekuacha wewe kutembea eh. Nilikuwepo. Nimekuwa haraka. Ndio sababu ya kufanya mazoezi.
Mama Samia amekuzidi spidi. Basi tuwahi kwenye meli.
Wewe naomba njoo. Mimi funika.
Mheshimiwa Rais, kama kule kwenye site ambayo tumekuja ujenzi kwa hatua za mwanzo, tunakuja blocks ndogo ndogo, na ya chini haijawa reinforced, lakini zile sehemu nzito kubwa itafanyikia huku ambako kuna platform nzuri ambazo zimeandaliwa kwa zege.
Naomba nikachifu.
Maana tumeanza ila ni kwa ajili ya blocks ndogo ndogo. Kwa blocks kubwa tuna mashaka ya kupata deformation, ndio maana blocks kubwa tunakuja kutumia. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba usimame hapo usipate mvua. Mheshimiwa Rais, karibu tena kwenye eneo la maandalizi ya ujenzi wa meli ambapo hapa tumeanza kufanya kazi kwa vipande vidogo vidogo na tumekuandalia uweze kuona demonstration ya kazi ambazo zinafanyika kwa sasa. Mr. Lee.
Sana chuma welding eh?
Ndio. Mr. Lee, please.
Welding tumeshaona tutaharibu maji.
Okay.
Hamjambo ninyi? Wewe unaitwa nani mama?
Kuna vyuma chini mheshimiwa.
Kwa hiyo baadaye hizo
Vitu vitatolewa. Hii tumeandaa temporary platform kwa ajili ya ujenzi tu. Alafu baada ya hapo tutahamia kule. Hii ni sehemu ya chini ya meli. Zile kule tunazoona mbele yako ni ambazo tayari zimeshakamilika, hizi zinaendelea na kazi. Kwa pale nyuma yako ni kwa ajili ya sehemu ya injini.
Haya ni kwa ajili ya nini?
Sehemu ya chini, lakini hapa ilivyo imegeuzwa chini juu ili kuwezesha ujenzi kufanyika. Kwa hiyo itakapofika katika hali halisi, wakati tunaunganisha kule kwenye chelezo ambako umeshakagua Mheshimiwa Rais, hii itageuka kae.
Wewe hii kazi ulijifunzia wapi Niger?
Mheshimiwa Rais, jeshi linipeleka kusoma Scandinavia, Norway kwa miaka 6, miaka 4 shahada ya kwanza na miaka 2 shahada ya uzamili Mheshimiwa Rais. Nikiwa lieutenant wakati huo miaka kama 18 iliyopita Mheshimiwa Rais.
Na yule aliyemstaafisha yeye alisomea wapi?
Yupo Bwana.
Wewe Mnyakyusa
Mimi nimesomea sehemu mbili, China na Dar es Salaam Maritime Institute. Yes. Nashukuru sana mcha.
Hii itageuka, alafu hii ni kama msingi wa meli. Ni sehemu inayozama kwenye maji, ni kama msingi. Itakuwa hivyo, itakaa. Hii kuna plate itakuja juu.
Kwa hiyo haya
Ile yani ni kama outer bottom. That's all. Yeah.
Itakuwa treated na radio side, alafu tutafuata zile four links zingine ambazo zinazuia kutu isiote, na tutaweka pia protection chini ambazo tena mkuu ni mtaalamu wa hii kwamba hii ni mild steel lakini italindwa na zinc, ili zinc ndio iendelee kunyanyasika, hii iendelee kupona.
Ndio.
Hongereni sana.
Taratibu mheshimiwa.
Naona tumeona vya kutosha. Hongereni sana.
Umemwona spika? Mlikuwa kwa mwenzio? Mihanyenye wasinduka okolyaji badodo, hongereni bana. Jamani, hongereni sana, kazi inafanyika. Kwa hiyo mji umebadilika. Tuagane hapa tupige na picha ya nani mwingine, mkuu wa mkoa sogea hapa, njoo huku na mameja wale na makanali muje tu hapa.
Turudi nyuma, picha pana. Picha pana, turudi nyuma. Picha pana, turudi nyuma, turudi nyuma.
Nani mwingine? Waziri.
Wai jengo, turudi nyuma, picha pana. Hawakimbia.
Mwanza oye! Maendeleo oye! Meli oye! Shirika la Meli Tanzania oye! Tanzania oye! Maendeleo oye! Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama oye! Meya, mbona uko mbali? Sogea hapa bana meya.
Turudi zaidi, turudi zaidi. Mbona kwa gumu jamani, wai jengo.
Meya wa Mwanza oye! Haya, asante sana. Haya, asante. Nani wa Mbeya? Naona Mbeya mambo safi. Mbeya oye! Asante sana.
Marahaba, marahaba. Asante. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo.
Haya, Mungu ajalie. Halo bwana Eric. Haya bana, Mungu akujalie. Hongera kwa kazi. Waziri yuko wapi? Ameshaondoka. Wakuu wa mikoa jamani, asanteni sana. Mungu awajalie sana. Haya. Contractor, thank you very much. Asante, unajua Kiswahili. Hapa kazi. Haya, asante sana. Umesema hapa hapa kazi. Haya, asante. Haya, asante sana. Jamani, asanteni. Haya, asanteni sana. Asante. Alo, huyo meja mumrudishe bwana. Achape kazi. Mkipata mtu anayefanya kazi, mtumieni mpaka azeekee humo. Oui.
Ah oui.